Haleluya, mwana wa Mungu, nguvu ya Omega. Ni siku nyingine na kusalimu tena katika jina lake Yesu Kristo, mwana wa Mungu li hai. Hakika ni wema wake Bwana katika siku hii ya leo. Hakika mwana wa Mungu, wewe umestahilishwa. Rudia maneno haya kwamba mimi nimestahilishwa. Amen. Wewe umestahilishwa. Namna hivyo, namna hiyo ambayo unayo, namna hivyo ambavyo ulivyo, wewe umestahilishwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina naitwa Pastor Peter na kuletea tena kipindi hichi kizuri kabisa Amka na Haleluya TV katika siku ya leo, ikiwa ni siku nyingine ajabu, siku iliyojaa neema na utukufu na upendo wake Bwana, kwa maana wewe umestahilishwa. Hii yote ni kwa sababu wewe mpendwa na mtoto wa Mungu umestahilishwa, mwana wa Mungu. Unaweza kumfurahia Mungu na kumshangilia Bwana Yesu kwa sababu amekustahilisha. Wapo wengi waliotamani kustahilishwa katika siku ya leo, lakini hawajapata neema hiyo, hawajapata nafasi hiyo, hawajapata kibali hicho. Lakini kwa nini wewe ustahilishwe? Lakini kwa nini wewe Mungu akustahilishe wewe? Hata uione asubuhi ya leo, hata ulione jua linachomoza, hata uione nafasi ya kutoka mahali ulipo nyumbani kwako kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye masomo yako, kwenda kwenye kazi, kwenda kwenye kufanya mambo kadha wa kadha, kwenda kutembelea ndugu na jamaa na marafiki. Hakika ni upendeleo wa ajabu, ni upendeleo usiokuwa na kipimo. Haleluya, haleluya, mwana wa Mungu. Kimsingi naomba tumshukuru Mungu pamoja. Naomba tumshukuru Mungu kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakuinua, ninakuhimidi, maana wewe ni mweza, wewe ni mwenye nguvu, umenistahilisha. Hivi nilivyo na dhambi zangu, hivi nilivyo na udhaifu wangu, hivi nilivyo na makosa yangu, hivi nilivyo na wingi wa maovu yangu, lakini wewe umenistahilisha. Kwa nini usimshukuru Mungu kwa maana amekustahilisha? Ona unavyotembea, ona watoto wanavyorukaruka nyumbani kwako, ona unavyoshika Biblia yako, ona mkono wako unavyokuwa na nguvu, ona unavyokimbizana hata kuandaa chai asubuhi. Hakika Mungu amekustahilisha. Wengine hawakumbuki hata hivyo vyote, wengine hata mikono yao haiwezi kushika chochote leo. Kwa nini wewe? Hebu mwambie Mungu asante. Hebu mwambie Bwana asante. Hebu mtukuze Mungu anayestahili sifa. O la mashanda la basai karabadi. Ushinti la basai abu shata la basaiki. Rapasiki ringanda la bashanta la basaika. Rapasaka rika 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 rika. Ushanda la basaika tika la basanta la bakunda la bali. Yana mama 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 reanda la majana mama mama. Robonda la mama mama rapasaika la mama robonda la mama rikusharadi. Yana mama ramandaramandi karabasaika rikushanda riamandaramandi yandalabashantalabasaika rika. Yesu Kristo wastahili Bwana, wastahili kutuweka tena asubuhi ya leo, wastahili kulijua neno lako usingizi usioisha, wastahili Mungu, wastahili, wastahili Bwana mabwana, wastahili Mungu uliye mkuu, ni katika jina lako Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai. Amen, amen. Amen. Mwana wa Mungu uliyestahilishwa, kuwa na amani, kuwa na amani kwenye gari lako ukiwa unaelekea kazini, unaelekea kwenye biashara, unasafiri, unafanya hiyo kazi ambayo umekusudia kuikamilisha. Uwe na amani kwa maana Mungu amekustahilisha siku hii ya leo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Basi katika siku ya leo mwana wa Mungu, kupitia kipindi chetu hichi Amka na Haleluya TV, mahali kokote uliko, tunacho kipindi kizuri kabisa ambacho leo nakuletea ujumbe mzuri, usingizi usioisha. Kwa maana kwamba watu wengi wamekuwa wakiteseka, watu wengi wamekuwa wakiteswa na usingizi usioisha. Akisema alale kidogo, hata hapo asubuhi naongea na wewe, uko kwenye gari lako na mke wako, wengine na familia yenu, mnaenda kazini, kwenye biashara, lakini kuna mmoja hapo katikati amelala kwenye hiyo siti.
Amelala na ukiangalia ametoka kuamka muda si mrefu, si muda, anaelekea kazini lakini amelala. Na akifika kazini pia analala. Mchana ile mida ya lunch analala. Jioni anaporudi kwenye gari tena analala. Anafika nyumbani anafanya shughuli zake mbili na mbili tatu, anamaliza analala usiku kucha mpaka asubuhi mnamwamsha, mnafanya kumwamsha. Hiyo ni roho kamili ambayo inafanya kazi kutesa maisha ya mtu. Usingizi usioisha. Kama hujajua kwamba kuna roho ambayo inapambana na maisha yako kupitia njia ya usingizi, kukujaza usingizi ambao hauishi, hakika huwezi kwenda, huwezi kufika mbali, kwa maana usingizi hauji kama usingizi peke yake, bali unakuja na roho kamili nyuma yake, roho ya umaskini. Haleluya. Tutaona maandiko. Roho ya umaskini inakuwa imebebwa ndani na kujificha ndani ya usingizi ambao hauishi, usingizi ambao hauna mwisho. Na hiyo roho si moja, bali kuna roho nyingine, ni roho ya mauti inakuwa ndani ya ndani ya usingizi usioisha, na nyuma ya usingizi usioisha inavaa cover la usingizi usioisha. Kwa kila unachokifanya lazima kife, kwa sababu utakuwa na muda wa kukifuatilia. Muda wako mwingi unatumia kulala. Hautakuwa na muda wa kukagua, muda wako mwingi unatumia kulala. Hautakuwa na muda wa kufanya chochote juu ya hicho ambacho unakusudia kukamilisha, kwa sababu muda wako mwingi unakuwa ni muda wa kulala. Hebu amka leo, amka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Amka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Na usingizi usioisha, nyuma yake na ndani yake tumeona kuna roho ya mauti, kuna roho ya umaskini ambayo ndani yake hiyo roho ya mauti lazima iue baadhi ya vitu ndani yako wewe mwenyewe kwanza, iza kwenye ufahamu na fikra zako. Fikra na ufahamu, utakuwa unawaza usingizi, unawaza kulala tu, unawaza kulala, hakuna chochote kipya ambacho utakiwaza. Amen. Yaani hautakuwa active kama watu wengine, bado wewe utakuwa unawaza kulala. Ukienda kanisani katikati ya ibada, ibada imepamba moto kabisa, mhubiri mahubiri ndio amechangamka, wewe unalala. Wakati wa biashara wateja ndio wanaingia, unajisikia kuchoka na kulala. Nashangaa biashara haiendi. Ni roho kamili ambayo inakutumikisha kwa njia ya usingizi usioisha, na ndani yake inapitisha roho ya umaskini. Nishangaa usingizi unakuja kukatika, muda umeshaisha, unatakiwa ufunge biashara, ufunge ofisi, urudi nyumbani, huna chochote ulichokiuza. Haleluya. Huna chochote kile ambacho umekiingiza. Kwa nini? Kwa sababu ya roho ya usingizi usioisha. Ikataa hiyo roho kwa jina la Yesu. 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 Maandiko yanatuambia wazi katika kile kitabu cha Mithali sura ya 6 na mstari wa kuanzia mstari wa 9 hata wa 11, maandiko anasema kwamba ewe mvivu, ewe mvivu, utalala hata lini? Unaona? Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ewe mvivu. Kumbe kuna roho nyingine ya uvivu ndani yake. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi? Yaani utatoka lini katika usingizi wako? Uone mambo yanayoendelea, uone biashara inavyotakiwa iwe, uone ndoa inavyotakiwa iwe, uone mchangamko wa kile ambacho unakifanya. Utatoka lini katika hiyo mateka? Utatoka lini katika hicho kifungo? Utatoka lini katika hiyo shida? Ukipenda usingizi ndani yake unakuwa maskini na unaishia pale. Mstari wa 10, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Yaani bado unalala kidogo, unasema nisinzie kidogo. Hivyo watu wengi sasa wanajikuta anaweka alamu ya kwamba saa 11 kamili niamke, nijiandae kwenda kazini, kwenda chuo, kwenda shule, kwenda ofisini, kwenda kwenye biashara, ama niamke nifanye maombi ndio niendelee na mambo yangu mengine. Unashangaa alamu inafika, inapiga alamu, inapiga alamu, anaibonyeza, anakusanya mikono yake, anasema ngoja nilale kidogo, wacha nipumzike kidogo, wacha nipumzike kidogo. Biblia inakuuliza hapa, ewe bado, Biblia inasema bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Kumbe hata kukunja mikono tunakunja, unapokunja mikono ndio pepo la usingizi linakuvumia, kwa sababu unalikaribisha kwa kukunja mikono. Kama uweze kupokea fedha kama umekunja mikono, lazima uikunjue mikono yako na inyoke sawasawa, ndipo upokee kile ambacho unakihitaji. Lakini kama ukaikunja mikono yako, tambua kwamba ni dalili mojawapo ya roho ya usingizi usioisha imekuvamia ndani yako, inaitaka ufe maskini. Kataa kufa maskini kwa jina la Yesu. Mstari wa 11. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na muhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Ndivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Umaskini wako unakuvamia kama mtu anakunyang'anya vitu, kama mtu amekukaba mahali fulani, kwenye kona fulani, anakunyang'anya kwa shuruti. Utatoa, utake usitake, utatoa. Ndivyo usingizi huja kwa kunyemelea na kukunyang'anya kila kitu, na baki mwenyewe ni mtu wa kulala, mtu wa kusinzia. Sasa leo nataka hiyo roho ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma pale Mithali sura 20 ule mstari wa 13 pia anasema, usipende usingizi usije ukawa maskini, fumbua macho yako nawe utashiba chakula. Usipende usingizi usije ukawa maskini. Roho ya umaskini iko ndani ya usingizi. Roho ya umaskini iko ndani ya umaskini. Roho ya usingizi iko ndani, imebeba umaskini ndani yake. Ndio maana kipindi cha nyuma nilikuwa najiuliza, wao watu waliofanikiwa wanafanya kazi masaa mangapi na wanapumzika masaa mangapi? Nikafuatilia nikagundua takwimu kwamba mtu yeyote aliyefanikiwa ana masaa machache sana ya kulala kuliko masaa ya kufanya kazi. Masaa ya kazi ni mengi kuliko masaa ya kulala. Nikashtuka na mimi nikaanza kupunguza masaa ya kulala. Sasa wewe mpendwa, wewe mwanafamilia, wewe ambayo leo ndio umejiunga na hii familia, je, unapenda usingizi? Usingizi ni mauti ndogo ambayo ikimvamia mtu inafiisha au inaua baadhi ya viungo kadha wa kadha ndani ya mwili wa mtu, na vinabaki viungo vichache kadha wa kadha kuendelea mtu kuishi. Lakini ukikuta mtu amesinzia usingizi na hajitambui, hajielewi, unaweza kumtoa kitandani na kumshusha chini na asijue kwamba ameshushwa chini, na akaendelea kupiga usingizi. Akija kushtuka ndo anajikuta yuko chini. Kama uamini, ziko kesi nyingi watu wanabebwa, wanajikuta wako nje ya nyumba yao, amelala usingizi, yuko uchi, amesinzia, na ametokaje ndani hajui. Ni roho ya usingizi ambayo ameikaribisha na ndani yake inapambana na yeye. Haleluya. Inapambana na yeye ili kuipitisha roho ya mauti na roho ya umaskini iweze kutawala maisha yake. Sasa katika siku ya leo, Hebu ikataa hiyo roho ya mauti na roho ya usingizi katika jina la Yesu Kristo. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia sasa nimefahamu siri hii, umaskini huu ambao unanifuatilia na kuninyemelea, kumbe sio umaskini wa kawaida, bali ni roho ya usingizi ambayo umekaribisha huu umaskini. Ni roho ya usingizi iliyokaribisha haya magonjwa, ni roho ya umaskini iliyokaribisha haya mateso, ni roho ya umaskini iliyokaribisha mimi kuishia hapa nilipo. Kuanzia sasa ninakataa katika jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Ninakataa kwa jina la Yesu. Hii roho ya usingizi usioisha, usioisha, mchana, asubuhi, jioni, usiku, na kataa kwa jina la Yesu. Ing'oke ndani yangu, itoke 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 kwa jina la Yesu. Hebu ng'oe ndani yako, itoke ndani yako, itoe ndani ya baba, na ing'oa ndani ya baba, na ing'oa kwa jina la Yesu. Hiyo usingizi juu ya biashara, biashara inasinzia, ndoa inasinzia, masomo yanasinzia, elimu inasinzia, kazi inasinzia. Huo usingizi usioisha ndani ya biashara, ndoa, watoto, kazi, biashara, na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oka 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 kwa jina la Yesu. Na utoeshe huo usingizi, na utoeshe huo usingizi, na utoeshe huo usingizi, na utoeshe huo usingizi wa kipepo, usingizi wa kipepo, usingizi wa kipepo, usingizi wa kipepo, usingizi usioisha, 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 usingizi usioisha. Ondoka haraka, ondoka haraka kwenye familia, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka kwenye biashara, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka na kusemesha wewe usingizi usioisha. Una masikio unasikia, una macho unaona, unasinzia, una miguu unatembea. Ondoka, ondoka haraka, toeka ndani yao, toeka ndani yao, toeka ndani yao, ondoka ndani yao, ondoka ndani yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inakuamuru sasa, inakuamuru sasa, inakuamuru sasa, utoweke, uachie hiyo familia, utoweke, uachie hiyo ndoa, usingizi kwenye hiyo ndoa, usingizi kwenye hiyo ndoa, usingizi kwenye hiyo biashara, usingizi kwenye hiyo uchumi, usingizi, usingizi kwenye hiyo familia, usingizi, usingizi usioisha. Na tosha kwa jina la Yesu, na tosha kwa jina la Yesu, na tosha kwa jina la Yesu, na tosha kwa jina la Yesu. Huo usingizi unaosema bado kidogo, huo usingizi unaoshikilia, huo usingizi unaofuatilia, na tosha kwa jina la Yesu, na tosha kwa jina la Yesu. Out! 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 Jesus. Kuanzia sasa, hebu tikisa kichwa chako, kataa, tikisa, tikisa, tikisa kichwa chako, tikisa. Yes, usingizi unaondoka, usingizi usioisha unatoweka, unaondoka, unaondoka. Tikisa, endelea kutikisa kichwa chako, tikisa, tikisa, tikisa kichwa chako, huo usingizi unatoka nje. Tikisa, tikisa roho ya usingizi iliyobeba umaskini, iliyobeba roho ya mauti, iliyobeba roho ya mauti, iliyobeba umaskini, iliyobeba uvivu, iliyobeba uvivu, iliyo roho ya usingizi, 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 toka ndani yao, toka, toka ndani yao, chua, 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 Katika jina la Yesu Kristo, biashara yako iwe huru. Siku yako ya leo kuanzia sasa iwe huru. Kila unachofanyalo liwe huru. Halitakuwa na usingizi tena, halitazorota tena, halitadorora tena, halitakaulisha tena, halitashikiliwa tena, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you. Amen. Amen. Amen.
Tangazo: uongozi wa kanisa la Omega Ministries Church of All Nations chini ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga wanakutangazia safari maalum ya kwenda nchini Israel. Safari itaanza tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoka Tanzania kwenda nchini Israel, na kutoka nchini Israel kurudi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Nchini Israel tutatembelea sehemu mbalimbali kama vile Nazareth, Haifa, Mlima Sinai, mji aliyokalia Yesu, Mlima Tabor na Beatitude, Galilaya, Mto Jordan, Jericho, Dead Sea, Bethlehem, Jerusalem, kaburi la Yesu, njia ya msalaba, Mlima Zayoni, Mlima wa Mizeituni, sehemu ya Mfalme Daudi na sehemu nyingine nyingi ambazo zipo kwenye Biblia. Kwa wale walioko Tanzania ni dola za Kimarekani 2980. Gharama hii inajumuisha mambo yafuatayo: malazi, chakula, yani breakfast na dinner, tiketi ya kutoka Dar es Salaam hadi Tel Aviv na kutoka Israel hadi Dar es Salaam, usafiri wa ndani na gharama za viingilio sehemu mbalimbali, visa, bima ya safari na tour guide. Na kwa sababu huu ni msimu wa mahujaji wengi kwenda Israel, hivyo ni muhimu kujiandikisha mapema ili kupata visa mapema. Kwa wale waliopo Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Zambia, wanaombwa kujiandikisha kisha watapata maelekezo ya kiasi cha kulipia. Kwa wale waliopo Marekani, Uingereza, Ujerumani, Australia, Falme za Kiarabu na sehemu mbalimbali, wanaombwa kujiandikisha mapema na watapewa maelekezo. Kwa wote watakaokuwa tayari kwenda, wajiandikishe kupitia simu namba jumlisha 255 654 745 525 au jumlisha 255 685 000 119 na jumlisha 255 752 040 280. Mawasiliano yafanyike kwa njia ya WhatsApp. Fedha za safari zitumwe kwa njia ya benki kama ifuatavyo. Namba ya akaunti ya CRDB Bank ni 0252 01 97 68 800. Jina la account ni Brandina Nyoni. CRDB Bank PLC, Holland House Branch, Dar es Salaam, Tanzania. Swift code CORUTZTZ, Branch code 3319. Unapoweka fedha uandike ni kwa ajili ya safari ya Israel pamoja na jina lako. Nyote mnakaribishwa.